Hivi ni kwamba wanaamini kwamba mtu yeyote ambaye anakaa kumzungumzia msanii fulani mkubwa kwamba yupo naye karibu, wanaamini ni chawa.
Yeah, au yupo naye karibu sana.
By that time H.Baba ulikuwa unamsemea sana Harmonize, yani ulikuwa unampambania vibaya mno.
Yeah.
Yani kwenye swala la kumzungumzia Harmonize, hilo mimi mwenyewe sikupingi, ulikuwa unamzungumzia sana, umeelewa?
Sana sana.
Kila mtu alikuwa anaona.
Sasa kumsemea mtu,
Lakini listen, tunamalizia.
achana mashabiki.
Eh.
Shabiki sio muelewa. Ngoja nikuulize kitu.
Yeah.
Babako akiwa anauza nyumba nyumbani, nyumba yake yeye ni dalali?
Yeah, no.
Si anauza kitu chake?
Yeah, cha kwake.
Yeah, ni mali yake, yeah.
Sasa tasnia yetu wanashindwa kuelewa hiyo. Brother, mimi sijaenda kumpigisha, mimi sijaenda kupiga kelele kuhusu Harmonize. Nimeenda kupigania maisha yake.
Yeah.
Kazi ya bunge ni nini?
Ku create law. Tunga sheria.
Okay. Wako chini ya
Serikali.
Serikali.
ni machawa.
Hapana.
Ndio maana nikakwambia kitu uelewa brother. Yaani uelewa. Uchawa wanaozungumzia Baba Levo ni tofauti na watu wanavyouleta kwa kila mtu anaupeleka, yani wanauhamisha. Yule anaupeleka kwenye kusifia mtu, yani kusema huyu ana saa kali, na huyu akaunga akaja, umepoa, umefanya nini na nini, wewe tajiri.
Okay.
Hii huo sasa ndo, lakini mimi nazungumzia bana, Kasaco Media ni noma. Yani Kasako huwawezi.
Yeah.
Yaani wewe unachokifanya unazungumza kile kitu ambacho ni cha ukweli asilia, yaani
Yani yes. Yes.
Uhalisia ambacho kinaonekana.
haumpambi mtu yani.
Hey, huwezi kuweka hilo kundi. Au sasa tuseme yule mwana hip hop nani huyu wakazi anavyozungumzaga ni chawa? Si chawa. Ni fact. Yani kwamba mtu ana kitu anataka kuwaambia ukweli. Ni kama nilivyozungumzia kuhusu Singeli.
Yeah.
Haya anazungumza kwa niaba ya nini? Kwa hiyo wabongo wanashindwa kuelewa, yani kuna muda msanii wako akikosea, mfundishe, mwambie umekosea. Ndio maana leo umeona ameachia ngoma
Yeah.
mpaka sasa hivi haijafikisha milioni. Unalijua hilo? Na sio kawaida yake.
Yeah.
Na tukizungumza mpaka sasa hivi hapa ngoma siwasikia kudu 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 alaji kike alaji kike.
Yeah.
Brother, tunakwepa nini?
Mm.
Ndio maana nikakwambia hivi, unapotaka kuifunika attitude hutoweza.
Mm.
Yani wewe ulitakiwa mimi na wewe, yani wewe ujue tu nilimkosea H sehemu fulani.
Yeah.
Mm.
Mbona Diamond mimi niko naye? Mbona tunafanya kazi na Diamond? Mbona Diamond kanisupport mpaka kwenye hii video mpya? Diamond na yeye yupi aitakiwa kunisupport mimi? Mbona kitu simple sana. Lakini Diamond anajua H.Baba ni mtu fulani ambaye kwanza sio mnafiki. Anajua kabisa. Na anajua H.Baba akikukubali amekukubali. H.Baba akikukataa amekukataa. Mimi unilazimishi.
Mm.
Siongei eti kwa sababu eti wewe eti ni fulani sio nifanye. No, no, no. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja hivi. Unapo ni support mimi na mimi nitamsupport mtu mwingine, kesho na kesho kutwa nawe utamsupport na wewe mtu mwingine.
Yeah.
Ndio maana kusapotiana. Kwa hiyo hawa wasanii wanavotoka kwenye hizi lebo, kila msanii ana la kwake. Mwingine anakuwa anatafuta jina tu lisogee, atoke, aongee. Lakini ukiona mtu anazungumza mabaya, ujue kuna kitu ambacho wewe ndio umesababisha.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikasema tu mdogo wangu, mimi namkubali sana Harmonize.
Harmonize.
Mdogo wangu namkubali sana.
That's good. That's true.
Arudi nyuma, aangalie wapi alipojikwaa.
Yeah, Sharks hapo hapo wakati ukitaka kuuliza swali, lakini tunawakumbusha pia watazamaji wa Kasaco Media, lakini wale ambao wanasikiliza muda huu katika kipindi hiki cha Selfie, unaweza kushiriki nasi hapa studio kuweka ujumbe wao, lakini pia kuuliza maswali.
Yeah, ndio.
So namba ya studio ni 076389 8445.
Yep.
Narudia tena namba ni 0763 893445. Lakini pia kwa wale ambao unataka kutangaza biashara nasi, basi hujachelewa, mambo yanakuwa vizuri kabisa. Unataka biashara yako, lakini pia wajui namna gani ambapo unaweza kuwafikia wateja kwa haraka zaidi na wengi, au sio Sharks?
Yeah, that's true.
Sasa namba ya simu ni 0765 888445. Narudia tena namba ni 0765 883445.
Yeah.
Twende hapo unauza.
Kashindi Tax Services pamoja na Home Care.
Yeah.
Niseme tu shukrani sana kwa wao kwa sababu ndio ambao wanatufanya sisi kuwa hapa, tunakuwa na energy ya kutosha ya kuzungumza kile ambacho tunakizungumza.
Yes, yeah. Yeah.
Lakini pia niseme pia asante sana kwa yeye ambaye still bado upo upande wa YouTube unatusikiliza na kututazama upande huo, na big shout out to you kwa yeye ambaye unatusikiliza upande wa Radio Colors, Kasaco Radio, kwenye Radio Box.
Yeah.
Still tuko na brother hapa H.BABA, tunapiga story ni nyingi, alafu muda naona design kama unatukimbia, lakini sio kesi. Tunajaribu kuweka mambo ya kesi tumalize. Brother H.BABA,
Yep.
moja kati ya watu turudi pale pale ambao ulikuwa unawasema sana vibaya, unamsema sana vibaya, mimi Nasibu, namzungumzia Diamond.
Yeah.
Ulifikia hatua mpaka mashabiki pia wakawa wana kuhate, wanasema kwamba da, hivi Mnyamwezi unajua mbona kama ile anambamiza sana. Of course ulikuwa unambamiza vya kutosha. Sasa sijajua Nasibu upande wake ni binadamu mwenye roho wa design gani, lakini as soon as we see tukaona umetoka Konde Gang ukaenda WCB, na kufika WCB hujafika kinyonge ndugu yangu, ukawa ambassador wa Wasafi Bet, unaelewa, na vitu kama hizo. Ili kuchukua muda gani kwa Diamond? Kitu gani ambacho kilimwaminisha Diamond akaamini kwa akasahau vile ambavyo ulikuwa umemfanyia way back, akasema yo my brother, najua uliteleza hivi, ngoja tukae meza moja tufanye kitu fulani?
Kwanza Diamond ni mtu na nusu.
Yeah.
Yaani wewe fuatilia msanii anayezungumzwa sana huwa ni Diamond.
That's true.
Lakini huwezi kusikia eti kachukia au kamfungulia mtu kesi au kafanya maamuzi ambayo si sahihi. Yeye anaamini kwamba we unazungumza kuna vitu pia unamsanua na kumjenga pia. Sanaa bila challenge ni ngumu sana. Yaani huwezi kwenda hivi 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 bila challenge, haipo. Ndio maana sasa hivi umeona kuna baadhi ya wasanii akisikia umemuongelea eti anakuchimba biti. Na licha kuchimba biti anakutumia na barua. Eti huyu mwanasheria wangu sijui barua. Unamuuliza.
Yeah.
Mimi sikatai barua. Nani alikwambia uwe mwanamuziki? Mimi swali langu dogo tu.
Nani alikwambia uwe mwanamuziki?
Uwe mwanamuziki nani?
Yeah.
Kwa sababu ukishakuwa mwanamuziki lazima ukubali na hali zote.
Yes.
Yes, ndio sahihi. Ndio maana nimesema hivi, wasanii wasipende kusumbua jeshi la polisi, wawaache polisi wetu wafanye kazi zao. Raia ni wengi wenye uhitaji, wanaohitaji, wanapambana sana kushughulikia matatizo yetu sisi raia.
Ndio. Yeah.
Waliache jeshi la polisi ifanye kazi yake, wasanii wafanye shughuli zao. Swala la wasanii walimalize wasanii kwa wasanii. Na nyinyi wanasheria, ni waombe kitu, msiingilie ugomvi wa wasanii. Msanii akikuletea habari za wewe sijui andika barua kuhusu fulani, ule ni utoto.
Yeah.
Sanaa ni jalala. Jalala linatupwa kila kitu.
Kila kitu.
Sasa kama msanii hataki kusemwa, unakuwaje maarufu?
Yeah.
Achana umaarufu. Kama wewe ni Muislamu, rudi msikitini, tulia pale. Hutomsikia mtu anakuzungumzia, sawa? Kama wewe ni Mkristo, rudi kanisani, kakae kanisani, hutomsikia mtu anakuzungumzia. Nimekwambia nikiwa na maana moja. Kuna wasanii sasa hivi wana vistari vya kuwatisha wenzao. Yaani kama si umefanya kitu, ambaye mwanasheria yake akuandikie barua sijui eti kwamba si umemzungumzia kwa sababu gani? Bro, hutaki kuzungumziwa, acha sanaa. Hutosikia mtu anakuzungumzia.
Yeah.
Mimi nampenda mtu anaongea kwenye mic kuliko mtu ambaye anaenda kuongea kimya kimya. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Hii njia tunaopita ni njia wengi, ni njia sahihi.
Yeah.
Tuwajenge na wanaokuja, tuheshimu kilichopo, tusidharau ambacho hakipo. Nasibu ana roho ya kipekee.
Yeah, I can see it.
Diamond sio mimi kumsema tu, anasemwa na watu wengi. Na Diamond ni bingwa wa kusamea, hajanisamee mimi, kasamee wengi tu. Huyo Baba Levo mwenyewe ashaye kupambana sana na Diamond.
The same pia kwa Mwijaku.
Ushaelewa? Mwijaku si mshahara wake anachukua kule.
Mshahara kumbe anachukua kule.
Yaani kule, yani atachukua kwenye ile media ambayo yupo, anachukua kile, akija huku anavuta pia.
Yes.
Na ndio maana majuzi toka kumwongelea vibaya Mungu si Asmani tu, baada ya siku mbili wakakutana.
Yeah.
Sio yeye mwenyewe anasemaje, ndio bosi wangu. Sasa ule ndio uchao ndio kwa nakwambia sasa.
Yeah.
Ushaelewa? Ambao mimi siwezi brother, mimi msukuma. Siwezi hivyo vitu, ila mimi niko real. Sasa kuwa muwazi kunasababishia mimi watu wengine wanakuwa kama wanachukia hivyo, nahisi kama na mimi ndo lile kundi. Hapana. Hapa cha kuzungumzia tu ni kwamba Diamond anaweza kuishi na mtu yoyote. Diamond, ukiwa na Diamond kwanza anakufungulia njia. Ukiwa na Diamond uwanja wa mafanikio ni mweupe.
Yeah.
Lakini hawa wasanii wengine hawezi kukufungulia njia brother. Mimi ninachokwambia, Ndio maana umeona Diamond kila anachokishika kinakuwa Diamond hivyo hivyo. Mimi leo nipo lazima nisemeje? Nilikwambia kabisa Diamond katoa gari ya Bentley, mimi nishutie kwenye ngoma yangu mpya. Na kati yeye mwenyewe hajawahi kuishutia.
That's big love by the way, big love.
Umeona hicho kitu?
Yeah.
Katoa viatu vipya vilikuwa ndani. Alikuwa na pea mbili, akanipa pea moja, mimi akamwambia bro, kauwe kwenye video. Jiachie na hivyo viatu.
Yeah.
Mbali na hivyo tena na kaposho juu.
Tuishi humo.
Yeah, tuishi humo.
Tofauti na hiyo tena, mimi simu yangu ilikuwa imepata ajali. Yaani simu imepata ajali, tusema ajali mnajua. Mnyama huyu 16 Pro Max. 1 terabyte akaniletea yeye.
Ndio ule ambacho tulikuwa tunakisema ushirikiano wa wasanii.
Yes.
Lakini pia H.Baba, mimi nataka kuuliza hapa, lakini pia kutoka kufahamu kutoka kwako. Tunajua kumfikia moja kwa moja Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu, lazima kuna vizingiti hapo nakutana navyo.
Yeah, lazima.
Kuna Sallam SK, kuna Babu Tale na kuna wengine.
Yeah.
Kwa wewe ilikuwa ni urahisi, yes.
Na kuna Mkubwa Fella.
Kulikuwa kuna urahisi kiasi gani kumfikia Diamond Platnumz? Lakini pia hakukuwa na maneno yoyote kutoka kwa hao watu wake wa karibu. Lakini swali la pili, tunakuona ni mtu ambaye pengine ni kimya sana kuhusiana na mambo ya show. Ikitokea leo hii mtu anakutaka sasa Baba H.Baba kwenye show, utaratibu uko vipi akufikia? Lakini pia utakuwa uko tayari hizi show ambazo zinafanyika kwa hivi karibuni labda hapa mjini Dar es Salaam, lakini pia mkoa wote?
Kwanza kabisa mimi na Diamond tumetoka mbali. Yaani kabisa.
Mbali sana.
Yaani maandalizi anaenda kamwambie H.Baba yuko na Diamond Platnumz Simba.
Wakati huo tayari una jina.
Yeah. Umeelewa? Na ndio maana hata kipindi mimi naingia pale, baadhi ya watu walikuwa wanaongeaongea vitu ambavyo havikuwa vizuri, yani kama vile kwa nini H kaja, kwa nini hivi na hivi.
Nakuelewa.
Aliwajibu. Aliwaambia yani huyo H mnamsema nyinyi ana mchango mkubwa kwangu mimi, wewe ndio umekuja kunijua.
Ndio. Okay.
Kiutu uzima hiyo, lazima uelewe.
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa na Diamond. Mimi ndo nilikuwa namkutanisha Diamond na Alikiba. Tunatembea watu watatu, mimi, Alikiba na Diamond.